Naomba nikuhamishe, licha ya uwezo mkubwa wa Harmonize, licha ya uwezo mkubwa wa Marioo, Alikiba, hasa Harmonize pamoja na Alikiba, umeonekana si kitu na wala haufui dafu kwa Chibu Dangote, Simba la Masimba mwenyewe. Alishare, nadhani wengi waliona hapa, wewe mwenyewe umeona kwamba inafikia hatua sasa wale washindani wake wanaoamini kwamba anaweza kashindana na yeye kama wanamkatisha tamaa hivi, anakosa nguvu ya kuendelea zaidi, uwezo wao bado mdogo, na ukizingatia kwenye namba za Boomplay kawakimbiza wakati ni nchi 7 tu, nchi zingine hazigusi mziki wake. Hii message ina maana gani hasa? Ni kwamba hakuna namna yoyote Diamond Platnumz anaweza kawa beaten kwa wasanii wa ndani ya nchi. Wanafeli wapi wale wanaoamini ni wapinzani wa Diamond Platnumz? Kwa sababu mpaka sasa hizi inaonekana anawakimbiza.
Katika siku zote umeuliza swali moja zuri sana, au swali moja linalohitaji, halihitaji umbea. Umbealism hatutaki, unahitaji uhalisia.
Uhalisia.
Nakubaliana na wewe Diamond, nakubaliana na wewe kwa facts zifuatazo, zinaweza zikawa 2, 3, 4, hata 5. Sawa. Ya kwanza kabisa, Diamond Platnumz kafaulu sehemu moja. Diamond kawazidi wenziwe kwenye kitu hiki. Diamond mwanzo wakati zimeanza ku be introduced, wasanii wa Bongo walivyoanza kujua kwamba kuna streams zinalipa pesa YouTube, sijui Audiomack, kwenye sijui Boomplay, sijui wapi wapi, Spotify nini, sijui Deezer, sijui wapi, wakaanza ku promote. Sawa. Nakumbuka Diamond alitumia nguvu sana, subscribe on my YouTube channel, sijui nini nini, sijui nini nini, nifuate, sijui Mkito, akaanzisha mpaka ile wasafi.com. Nakumbuka platform ya kuuza muziki ile imeangukia poa ile. Umeona kipindi ambacho anafanya promotion, nadhani alikuwa anafanya promotion pia na wasanii wake waliokuwa WCB. Nadhani na kipindi ambacho Harmonize pia Rayvanny wali gain streams pamoja na subscribers wengi sana walikuwa wanawafuatilia. Sasa kitu ambacho Diamond anazidi wenzie, Diamond kipindi kile aliamua kuwekeza zaidi kwenye promotion ya akaunti zake za mitandaoni ambazo aliamini zitakuja kumpa pesa baadaye, na ndicho anachokivuna saizi, na hapo ndipo alipowazidi wenzie. Kuna siku moja nakukumbusha pia, kuna interview moja tulifanya hapa hapa Hatua TV kwetu hapa, nikakwambia Bongo, kwa nini wasanii wetu wengi hawapati hata endorsement, na kwa nini msanii akipewa endorsement mara moja harudiwi? Kwa sababu ya kitu kimoja, wasanii wetu ni zero brain, hawajui maana ya promotion ya branding, hawajui maana ya branding.
Branding, yes. Mrefu sana watoleaga mfano
Nakumbuka nikwambia, yes, nikwambia Tanzania hii kwa wasanii pekee nambari moja anajua maana ya branding, sawa, ya endorsement, Joti Masanja.
Yes.
Joti Masanja mkandamiza, yani sema ile original comedy ile, wale wakabidhi kitu unaishi nayo.
Okay.
Mwingine ambaye anajua maana ya branding halisi, Haji Manara. Waenda wakapata darasa kwa Haji Sunday Manara, anajua maana ya branding, sio? Umeelewa? Kidogo ndaipa heko klabu yangu ya Young Africans, inajua maana ya branding, si umeelewa? Yani
Engineer.
exact kuongozwa na kijana afu akawa anajitambua. Kitu moja ya Severi nimejifunza, najifunza vingi vingi sana kwa engineer.
Turudi kwenye point.
Sasa narudi kwa uhalisia huko.
Uwezo, usije ukasema tu ni promotion, lakini uwezo wa kuimba pia Diamond Platnumz inawezekana ni mkubwa kuliko hawa ambao.
Hapana, sawa. Hapana. Hapana, ndio maana kwamba kulikuwa na vigezo fulani nitachambua. Hapa sitaki utimu, nataka tuchambue in facts.
Sasa unaweza kumlinganisha Harmonize na Diamond kwenye kuimba.
Kwenye uimbaji, kwenye uimbaji, kwanza uandishi wa mashairi tofauti. Si umeelewa? Melody tofauti. Si umeelewa? Upo?
Nakupata vizuri.
Yeah. Yani kitu pekee ambacho Diamond atamzidi Harmonize ni entertainment. Ila sio kwenye uwezo wa kuimba. That's the reality. Diamond anachowazidi wenzie ni ujanja wa kusoma ramani za nyakati, alafu pili entertainment. No one like Diamond in entertainment. Entertaining hakuna. Diamond ana entertain. Si umeelewa mzee?
Ila kwenye uandishi wa
Kwenye uandishi, melody hapana.
kwenye kudeliver.
Kwenye kuimba Diamond muziki biashara.
Sasa mbona anawakimbiza?
Anawakimbiza kwa sababu ndio maana nilikuwa naendelea kule kule kwangu.
Okay, sawa.
Diamond aliwin kufanya promo ya akaunti zake mapema, kitu ambacho hao wenzio wameshindwa. Si umeelewa? Hao wenzio That's why ukiangalia Diamond kawazidi hawa jamaa kwenye kila kitu. Kawazidi kwenye subscribers ya YouTube. Sawa? Diamond anaenda 6 sijui pointi ngapi huko sasa. Anayemfuata hapo kwa msanii ni Rayvanny ana 4.
No pale.
Anayefuata pia msanii Harmonize ana 4. Tuache zile media platform nyingine zile kama AyoTV, sio Global, tuachane na zile. Tume wasanii tu kama wasanii.
Tunazungumzia wasanii
Yaani angalia gap la 6, Diamond anaenda 7 sasa hizi. Anaifuata na 4.
parefu.
Tena hajafika hata nadhani 4.3 4 au Harmonize na 4 kama point 3 hivi, point ngapi? 4.4 au point 3. Rayvanny naye ana 4.4 4.4 au 5. Hajafika hata. So umeona hiyo gap yake? Umeona? So hiyo gap ndio ilofanya ukija Alikiba ndo mama yangu top 10 anakaribia kushika nafasi ya mwisho. Sio umeona kwenye subscribers ya YouTube. Hata Zuchu kamzidi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho hawa wamefeli. Kwanza sisi wasanii wetu wa Bongo hawajui maana ya promo ya muziki. Kupromote muziki wao hawajui.
Na anapoabonda chini.
Kwa mfano hapo ndo anapowazidi Chibu. Chibu angalia Mapozi kashatengenezea mpaka ma t-shirt sijui ma pullover sijui.
Keti bamba pulova.
That's promo, man.
Eh?
Unafikiri itashinda kumlipa ile?
Itarudisha.
Sio umeelewa? But angalia Harmonize kaacha he made it easily. Tena umetuachia saa 6 usiku easily.
Alafu anatuchanganyishia na drama za mapenzi.
Haya, kaenda kwenye media gani kuipromote nyimbo?
Hapana, hapana. Hapana. Hajafanya media tour hata moja. Hajafanya interview hata moja mpaka sasa hivi.
Sasa unataka nini?
Just anatumia social.
Unahisi ni rahisi kuja kumfikia yule kule juu? Eh? Unahisi ni rahisi kumfikia yule jamaa kule juu? Sio kirahisi hivi. Mziki unahitaji uwekezaji mkubwa. Sijui umeelewa? Hicho ndo ambacho anashinda Diamond. Kaenda South Africa karudi na office katumia karibia milioni 20 let's say kutengeneza ile maprova nini nini. That's promo. Hapo hajaacha video kumbuka. Hii ni promo ya audio ili aje aachie video.
Audio peke yake.
Unahisi atashindwa kupata streams? Watu lazima waulize, watu lazima wafuate.
Shauku.
Kwa nini hii nyimbo gani mpaka jamaa kaitengenezea mpaka maprova hapa ni aje ni aje ni aje hivyo. Sio umeona? Kwa hiyo hapo ndo Chibu anapowapiga gap wenzie.
Nigusie kidogo hapo kwenye hizi tarehe hizi bwana. Alitangaza tarehe 26 Harmonize ataiachia I Made It, jamaa akatangaza anaachia Mapozi. Akaahirisha akaja 31, akasema na mimi nitaachia video, lakini kwa bahati mbaya haikuachiwa. Design kama chokochoko zilianza kuamka. Unadhani ile ingeendelea vipi? Nani angeumia zaidi?
Ile kawaida, ile yasingeumia, niona kama game ingechangamka zaidi.
Kwa ingekuwa na mutual benefit.
Ingechangamka zaidi. Tena nakumbuka Twitter, mimi mdau sana wa Twitter, X.
X.
Mtandao wa X. X niliona hiyo kitu. Mimi nashinda sana X. Nikiwa sina kazi, napenda sana kusoma news hizi. Ni kuna baadhi ya mapresenter wakubwa kabisa. Unajua waliweka wazi. Oya mwana usiachie hiyo ngoma jamaa nakuvizia uachie ile uto. Sasa ujue ile mimi naipenda kwa sababu inachangamsha game. Na mimi nilikuwa napenda kama ni vita fulani ya baba na mtoto. Pale hasa ingekuwa nzuri zaidi, naona kabisa angempa dogo bonge la attention. Hey, mtu angekuwa na play huku I made it, play Mapozi. Wewe usimuona hata dongo la Alikiba jana. Dongo la Alikiba umeliona?
Akiba.
Sikamposti Nandy si baada ya kutake over number 1 kwenye trending in Tanzania.
Okay, yeah.
Akasema Nandy umedondosha matikiti ya watu. Matikiti ya watu kudondokea. Kwa hiyo of course kwenye ile ngoma, kwenye ngoma na kwa na isitoshe alafu kuna hii nyuma ya pazia nataka nikujazia hapo kuhusu hiyo issue. Mapozi na I Made It ina mfanano wa vitu vingi sana. Kama umegundua hicho kitu.
We, kivipi mzee?
Asante sana. Utofauti wake ni message. Huyu kaimba mapenzi, huyu kaimba hustle.
Aya, ya.
Mfano wa kwanza, I Made It imeshirikisha wasanii watatu. Mmoja wa rap, wawili wa kuimba. Mapozi imeshirikisha wasanii watatu. Mmoja wa rap, wawili wa kuimba.
Rap.
Uongo kweli?
Ehe, twende.
Si umenielewa?
Sasa
Huku kuna Bob Shmurda ana rap, kuna Bien anaimba, Harmonize anaimba.
anaimba.
Huku kuna Diamond anaimba, Jay Melody anaimba, Mr Blue Nyani mzee.
Melody anaimba rapper.
Mfanano wa kwanza.
Ehe.
Tuko wote sawa?
Ya, tuenda sambamba.
Utofauti kidogo. Hawa wanatoka mataifa matatu tofauti. Hawa wanatoka taifa hili.
Ndilo moja na
Sio, umeelewa?
Haya, hizi hapa mbili teacher, maliza na hivi.
Yeah.
Unaondoka na ipi?
Always
Hizi tu Mapozi, I Made It.
Mimi binafsi kwa heshima zangu zote ndio naondoka na I Made It.
Haya tu.
Kwa sababu mimi napenda hustling. Always you know I'm hustle power. So mimi napenda, mimi nikwambia siku hizi watu wanafuata upepo. Ila mziki unataka uimbe messages. Mbona kuna ngoma kali ya Mitego hatuisemi?
Ya ambao
Wameivaa mpaka basi bonge moja la ngoma. Ya Mitego kwa sababu hajasifia mapenzi.
Okay.
But for myself I made it. Always my choice. Sijasema kwamba mapenzi ni mbaya. Wewe umechagua mapenzi kwa sababu ya ushabiki wako. Mimi nimechagua hustling because nimependa inspiration ya maneno yaliyomo mle, ya inspiration ya hustling. Mwangalia Bien anavyoimba. Mwangalia Hamo, Bob Shimuda. Hivyo. So mimi nimependa maneno ya hustling kwa sababu I still hustling. That's why nimependa chagua upande wangu huo.